Hujambo, karibu tena katika tafakari ya neno la Mungu, nikikusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hii ni tafakari inayotoka kwenye Rhapsody of Realities na mimi ni Zawadi Machibya. Leo Jumapili, Mei 29. Ujumbe wetu hii leo unasema kanisa ni mfumo wa usalama na ulinzi wa Mungu. Neno la msingi ni kutoka Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, nao unasema, basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Katika maeneo kadhaa duniani leo kuna mipango ya kishetani ya kuwatafuta watoto. Baadhi wanapigia chapuo wazo kwamba watoto hawana haja ya kuwasikiliza wazazi wao kwa sababu watoto wanamilikiwa na taifa au nchi. Lakini zaidi ukienda mbali ya watoto, kimsingi mkakati uliopo kwa mtazamo wa nje ni shambulio la kiroho ndilo linalotokea. Kuna mpango wa kishetani wa kuwapa watu mtazamo kwamba makanisa sio muhimu. Kwa hiyo wanasema, huna haja ya kuwa mshirika wa kanisa, wewe mtumikie tu Mungu kwa ujumla jumla hivi na utakuwa sawa. Wanaeneza wazo kwamba unaweza kulelewa kwa kupitia internet, ukisikiliza wahubiri mbalimbali mitandaoni. Wanachojaribu kufanya ni jaribio la kuwavuta Wakristo hao watoke kwenye mfumo wa ulinzi na usalama ambao Mungu aliutengeneza kwa ajili ya familia, ili kwa kufanya hivyo wawavutie kwenye mashambulizi ya kishetani. Kwa hiyo kuwa mwerevu. Biblia inasema mrithi, alimradi bado ni mtoto, anakuwa chini ya waangalizi na walimu mpaka wakati ule uliowekwa na Baba. Angalia Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Pia anatuambia sisi tusiache kukusanyika katika kanisa la mahali pamoja kama baadhi ya watu wanavyofanya wenye tabia mbaya. Mtu anaposema ninakwenda kwenye makanisa mengi na sina kanisa maalum la kwenda, ni uthibitisho kwamba mtu huyo amedanganywa na namna ya utendaji wa shetani. Mifumo ambayo Mungu ameiweka katika neno lake ni muhimu, inatakiwa itumike kwa makusudi ambayo Mungu ameyaweka. Unapokuwa kanisani, si tu suala la kukua peke yake ndilo linaloonekana. Humo pia unajifunza na kushiriki katika huduma kwa ajili ya wengine. Ndani ya kanisa, huduma ya kichungaji inatunza wapendwa, inawapa mafunzo kupitia maisha ya maombi, imani na kuishi maisha ya Kikristo yenye ushindi kila siku, huku wakisubiri kuja kwa Kristo kuliko wazi sasa. Kwa hiyo unapowaleta wengine kwa Kristo, wokovu ni mwanzo tu. Waongoze kanisani ni kwa ajili ya usalama wao, kukua kiroho, kuwajenga na kuwahudumia. Maombi. Mpendwa Bwana, nakushukuru kwa fursa ya kuwa mshirika katika mwili wa Kristo na kushiriki kikamilifu katika kanisa la mahali pamoja. Ninawaombea Wakristo wachanga kote duniani pamoja na wale ambao huenda wameongozwa vibaya, kwamba waweze kuelewa kuwa kanisa ni mfumo wa usalama na ulinzi kwao, mahali pa makimbilio, faraja na kutiwa nguvu upya. Na kadri wanavyokuja, wanakuwa kiroho na kuwa wenye bidii katika kazi na huduma ya upatanisho. Katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi tunayapata kutoka kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 25. Neno linasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Katika Luka 4 sura ya 16 neno linasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Na pia Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15 neno linasema, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Haleluya.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu.
Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.